Ambapo mpaka tunapozungumza tumeshavuka zaidi ya 20%, tunaitafuta 30%. Kwa hiyo mwenendo wa makusanyo tumeona ni mzuri, lakini pia utekelezaji wa mambo mbalimbali unakwenda vizuri. Na swala la barabara kweli, kutokana na kipindi hiki cha mvua miundombinu mingi sana imeharibika. Kwa hiyo sisi kama halmashauri kupitia mapato yetu ya ndani tulitenga fedha katika mwaka wa fedha uliopita kama bilioni 1 na milioni 800 ambazo tayari ziko katika kwa wakandarasi kwa ajili ya kutengeneza miundombinu hiyo, na wakandarasi karibu wanaingia site, na tulikuwa kipindi hiki tumeshawatangaza, lakini ilikuwa inaonekana mvua zimezidi wakawa wamepumzika, lakini nafikiri ndani ya wiki hii wanaingia site kwa ajili ya kutatua kero za barabara kwa kutumia mapato yetu ya ndani. Lakini kwa mwaka huu mpya wa fedha pia tumetenga bilioni 3 ambazo pia tutazipeleka TARURA kwa ajili ya kukarabati barabara mbalimbali ambazo zimeharibika. Lakini pia tunayo mipango mbalimbali ya barabara kupitia mradi wa DMDP Phase 2 ambao tunategemea utaanza hivi karibuni na utakwenda kuboresha pia barabara mbalimbali, mfano barabara ya Mchikichini kuelekea Tuangoma kule Rangi Tatu. Tukirekebisha barabara ile ambayo imepita katika mpango wa DMDP ya awamu ya pili, itapunguza foleni hata ya pale Mbagala Rangi Tatu kwa watu wanaoelekea Kongowe, watapata njia mbadala ya kupitia huku Kimbangulile, Kibonde Maji, kupitia Mzinga kwa Ndunguru kutokea Tuangoma. Kwa tunaamini tutakuwa tumepunguza kero na msongamano mkubwa katika eneo la Mbagala Rangi Tatu. Na barabara zote hizi ambazo tunakwenda kuzifanyia ukarabati na maboresho, tumezingatia kupunguza adha kwa watu. Tumezingatia barabara ambayo tunaamini hii tukiitengeneza basi itasuluhisha eneo fulani. Na pia barabara hii tukiitengeneza tunaamini hii itatoka eneo hili itaunganisha na eneo jingine. Kwa hiyo yote hayo tumeyajadili kwa kina katika vikao vya ndani na tumehitimisha kwamba utekelezaji utaanza hivi karibuni.
Kuna mambo mazuri makubwa ambayo tumeyafikia, ambayo tumeadhimia kwenda kuyafanya kwa wananchi wetu, hususani kama kwenye swala zima la haraka zaidi la mafuriko kama mlivyoyaona maeneo mbalimbali. Kwa tumeazimia kama baraza tunaenda kutengeneza ukarabati wa maeneo mengi ambayo yaliokuwa yameathirika, hususani kuna kata ambazo zimetajwa, kuna kata za Mbagala, maeneo ya Mbagala mengi yameathirika sana na maji. Lakini pia tumeona kwa namna gani kuna shule ambazo kongwe ambazo sasa tunaenda kuzifanyia kazi, kwenda kuziboresha. Kufuatana na hii hadha tumekuja kuona kwamba kuna haja kabisa ya kuweka fungu na kutenga sasa kwa ajili ya uboreshaji huu.
Chikole Abdalla ni diwani wa viti maalum manispaa ya Temeke. Yetu katika kikao cha leo kikubwa haswa ni ishu nzima ya kamati ya maafa, kwa sababu kutokana na kipindi tulichonacho cha mvua na tumeona maeneo mbalimbali mafuriko au mmomonyoko wa miundombinu, hii kutokana na mvua ambayo tayari wananchi walishapewa tahadhari, na mvua ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa nizidi tu kuwasisitiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari, kwa maana hatujui hizi mvua zitaendelea kunyesha kwa kiasi gani na zitaleta athari kwa kiasi gani. Kwa hiyo kikubwa ni wasisitize kuendelea kuchukua tahadhari, lakini pia nimpongeze mkurugenzi, management yote na mkuu wetu wa wilaya kwa kulifikiria hili kwamba swala kuwa na kamati ya maafa, kwa sababu ninaamini pale anapotokea maafa basi wananchi watafikiwa kwa muda mwafaka.